Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa Gaga ze Power. Leo tunajadili kuhusu pesa, mvuto wa pesa na siri ya pesa. Hivi vitu unavyoviona hapa mbele ni vitu ambavyo vinasababisha mtu kuweza kupata pesa kirahisi, kuwa connected na pesa. Tunaanza na twende share hapo. Share, tutajie vifaa vyako hapo ulikuwa navyo. Kuna hicho hapo.
Kuna
Hiyo ni nini hiyo?
hii ni majani ya kisamvu, majani ya kisamvu.
Waoneshe waone, waoneshe waone kabisa.
Haya ni majani ya kisamvu, nadhani yanafahamika.
Hayo majani ya kisamvu, ehe. Ndio. Kingine hapo
Hapa hii ni nazi, nadhani nimeiona.
nazi, ndio.
Hapa kuna majani ya mbaazi.
Hayo ni majani ya mbaazi, ndio, ndio.
Haya ni majani ya mbaazi, haya majani ya mbaazi. Hapa pia tuna turatura, wanaita ndura wengine.
Ndura, ndio,
Hapa tuna mchanga wa kimvuli, wa kimvuli chako mpande wa mkono wa kushoto.
ndio, ndio.
Hapa tuna mvule.
Mvule, ndio,
Mvule nadhani watu wanaofahamu mvule. Huu ni mvule ambao uliosagwa.
ndio. Okay,
Sawa.
sawa. Sasa hapo baada ya kushare kutaja vifaa vyetu, kwa hiyo sisi hapa target ni kuelezea jinsi gani mtu anaweza akapata pesa.
Sawa,
Ili uweze kupata pesa, kuna vitu viwili lazima uwe navyo. Kwanza, lazima uwe na kazi ya kufanya ili uweze kupata hiyo pesa. La pili, lazima nyota yako iwe nyota imeng'aa. So ili kabla hatujaanza kufika kwenye hiyo target ya dawa ya pesa, kwanza lazima kuna dawa za kuleta mvuto. Dawa za kuleta mvuto ni hizo hapo, ndulele. Ndulele hizo unachukua ndulele unazisaga, hizo ndo ndulele, umeona? Alafu utachukua kisamvu, changanya humo, zichanganye zote humo kisamvu. Baada ya hapo utachukua hayo majani ya nini hayo ya mbaazi, eka humo, eka yote tu, umeona?
ya mbaazi,
Kwa hapo utapata mchanganyiko huo, ni mchanganyiko. Sasa hapa kwenye huo mchanganyiko unaondoa nuksi, mikosi kwenye mwili na kusafisha nyota. Kabla hujaanza kufanya dawa ya kupata pesa, lazima uhakikishe nyota yako iwe iko fresh. Hauwezi ukafanya dawa ya kutafuta pesa afu nyota yako ikawa nyota yako imechezewa chezewa. Umeona? Kwa hiyo hapo kwenye iko kinanio iko kuna huo mchanganyiko. Anza kutwanga. She. Utatwanga vizuri. Umeona? Hakikisha unatwanga mpaka unapata mchanganyiko kabisa. Kwa hapo ndani kutakuwa kuna kisamvu. Umeona? Kuna kisamvu na nini kingine she hapo?
na ndulele.
Kuna ndulele na nini kingine?
Kuna kisamvu, kuna ndulele, kuna majani ya mbaazi.
Na nini kingine hapo? Majani ya mbaazi. Kwa hiyo dawa asili ya kuondoa nuksi.
Haya ndiyo hutumika kuondoa nuksi na kusafisha nyota yako.
Nuksi. Ndio.
Tunatumia vitu kama hivi.
Okay. Itachukua muda kidogo kutwanga.
Twanga, utachanganya mchanganyiko huu, utatwanga.
Zinaanza kuna nini? Hebu zichanganye changanye hivi kidogo. Mchanganyiko ushaanza kupatikana.
Ustazi anaendelea kutwanga. Utatwanga hizo ndulele zako. Ishapata pata kidogo. Tunaona hapo, tunaona mchanganyiko, kwa sababu si kinu chetu hiki kinu cha kishua, kwa hiyo tunaogopa kutwanga vizuri, ila wewe hakikisha unapata kinu ambacho ukitwanga, yani hizi zote ndulele hizo zote ziwe kwenye mfumo wa uji uji kabisa, yani kisha zimetwangika kabisa yani. Umeona? Sasa hiki kinu chetu hiki tukitwanga na nani unakuwa inawezekana tukakivunja. Haya, ustazi hapo itakuwa tayari hiyo. Mchanganyiko kidogo umepatikana. Kwa sasa she tayari hapo. Ustazi ana hasira. Tumepata mchanganyiko eh? Haya, kwa hapo tutakuwa tushapata mchanganyiko. Hizi ndulele, majani ya kisamvu na majani ya mbaazi ni dawa kubwa sana ya kuondoa mikosi, nuksi, kusafisha nyota. Kwa hiyo ili uweze kupata pesa lazima kwanza tuanze na hiyo kitu. Kwa hiyo hiyo dawa ambayo umeshaiponda hapo utatumia kuoga. Utaoga ndani ya siku 3. Lakini wakati unaoga ndani ya siku 3, hapa kuna nazi. Hii hapa nazi utaipasua vizuri, hakikisha maji yake ya ndani yasimwagike. Toka saa 7 mchana, ushansome. Ukishatoka saa 7 mchana ukiwa unatembea, isubirie azana ya kwanza. Azana ya kwanza inakuwaga saa 7 kamili. Ikishaanza tu, angalia kivuli chako kilipo, okota mchanga wa kivuli chako. Ndo mchanga huo hapo huo. Tuwashia uone. Huo ndo mchanga wa kivuli chako. Ukishachukua huo mchanga wa kivuli chako, kabla yani baada ya azana ya kwanza ile utauchota na mkono wa kushoto. Umeona? Ukishachota na mkono wa kushoto, toka nao wakati nazi yako tayari ushaipasua. Ukiipasua, chukua huo mchanga weka kwenye hiyo nazi. Miminia wote tu. Mimina wote kabisa shehe. Usiogope. Changanya changanya kidogo. Kwa hiyo kwenye hii nazi yako kutakuwa kuna mchanga wa kivuli chako hapo. Ushansome? Tayari? Haya. Huo mchanga. Sasa hapa kuna imani tofauti tofauti, kuna Wakristo na Waislamu. Kwa Waislamu huo mchanga unatakiwa saa 7 usiku amka usomee. Soma kama utaweza kusoma Ayatul Kursi au kama sana sana Ayatul Kursi usomee huo mchanga. Funga, ufunge kabisa hapo tayari. Funga hiyo nazi. Kwa funga shehe. Kwa hapo sasa inakuwa hivyo. Kwa utaamka usiku na hiyo nazi yako. Utasoma, au kama huwezi kusoma basi nena unachokitaka. Kwa mfano unaweza ukasema, Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kama kuna wachawi au wanga au watu wote wale wamechukua kivuli changu kwenye na kukichezea na kukifanyia kitu chochote kile, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu basi naomba uweze kunifungulia riziki, nyota yangu iweze kung'aa. Umeona? Sema unachokihitaji na hiyo nazi usiku.
Ndani ya siku tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Huku dawa yako hiyo, dawa yako hii ni dawa ya kuoga. Umeona? Hiyo dawa ushainaniu kabisa, ni dawa ya kuoga. Hiyo nayo ya kuondoa nuksi. Kwa hapa tuna dawa mbili za kuondoa nuksi. Kuna hiyo nazi iliyokuwa na kivuli chako cha mchanga, na hii hapo hiyo ni dawa ya kuoga. Umeona? Ambayo ina ndulele, ina majani ya mbaazi na kisamvu, na majani ya kisamvu umeyachanganya kwa pamoja.
Majani mbaazi na kisamvu, majani ya kisamvu,
Na hapa pia napo kuna nazi ina nini? Ina kivuli cha
maji ya nazi na mchanga wenye kivuli.
wa kivuli chako. We nena na Mungu wako kwa imani yoyote ile ambayo unaamini usiku. Ushasoma? Siku ya kwanza utanena na nazi asubuhi ukiamka. Chukua hizo dawa za hiyo kisamvu hiyo, chukua kidogo, eka kwenye maji. Umeona? Utaweka kwenye maji. Sasa hapo tutakuwa tumemaliza. Sasa hatua ya pili utachukua huo mchanganyiko wako, mchanganyiko huo ambao una ndulele na nini, utauweka kwenye ndoo ya maji.
Kisamvu
Changanya kwenye ndoo ya maji.
wote wote,
Wote kidogo kidogo tu, eka kidogo. Utatumia siku tatu. Eka kiasi cha kutumia siku tatu. Sisi hatujaiponda vizuri kwa sababu yuko chungu, lakini hiyo itakuwa ipondwe kabisa, yani iwe maji maji kabisa, yani isiwe na majani. Eka tu, usiogope. Umeona? Utaweka hapo basi, hiyo inatosha. Kwa hiyo inatosha. Kwa hapo kutakuwa kuna mchanganyiko wa ndulele, kisamvu na hiyo naniu. Umeona, na mbaazi.
mbaazi, majani ya mbaazi.
Ila sisi hatujaiponda naniu kwa sababu ya hiyo kitu. Haya. Kwa hayo maji utaoga siku tatu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Lakini wakati unaoga hayo maji, hakikisha hii nazi usiku unanena maneno yako. Siku ya kwanza ukioga hayo maji ambayo yana hiyo dawa, siku ya kwanza asubuhi. Alafu usiku utaoga, ukioga saa 7 utaongea na nazi. Mchanga wako ulikuwa kwenye nazi ndani ya siku tatu. Siku ya mwisho kabisa ambayo utamaliza hii dawa, siku ya mwisho kabisa utamaliza hii dawa, chukua haya maji. Utachukua hayo maji ya mchanga utamimina kwenye ndoo yako hapo. Unaona yote hayo maji ya nazi. Lakini wakati hiyo siku ya saba ambayo na utamimina itakuwa hayana dawa, hayana hizi dawa zingine huko. Itakuwa tu yana maji yenyewe ndani ya hiyo siku tatu hizo, siku ya tatu ya mwisho. Kwa sababu utapomaliza kuoga kisamvu na huyo ndulele, umeona, na majani ya mbaazi, mchanganyiko huo utaoga ndani ya siku tatu, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku siku ya pili, asubuhi na usiku siku ya tatu. Ukishamaliza siku ya tatu ile usiku, kesho yake ya nne asubuhi ukienda kuoga ndio utachanganya hii nazi, hayo maji ya nazi utachanganya, utaoga, utasema unachokihitaji, lakini hakikisha kuwa unaongelea kuhusu mafanikio ya nyota. Baada ya hapo sasa ndo tuna dawa yetu ya mwisho kabisa ya kuvuta pesa. Hiyo ndo dawa yetu ya mwisho. She, toa hiyo hela. Eka hapo hela hapo. Okay, baada ya kumaliza kuoga hizo dawa, sasa leo sasa hivi ndo tunajadili kuhusu, tutaelekeza kuhusu dawa ya kuweza kupata pesa. Hii hapa inaitwa mvule.
Huu ni mvule.
Umeona? Ehe. Hii hapo ni noti ya shilingi ngapi?
Hii noti ya 10,000 na 500, lazima weke na 500.
Noti ya 10,000 na 500. Sasa hizi hapa hizi zote unazichanganya kwenye maji. Anza noti ya 10,000, eka 10,000 kwenye maji.
Changanya, chukua hela yako unaiweka kwenye maji kama hivi,
Itumbukize kabisa ndani kabisa yani. Iingie.
hivi
Alafu chukua na hiyo shilingi 500 iweke kwenye maji.
na 500
Zoezi hili la mwisho linafanyika baada ya kumaliza kuoga zile dawa za kuondoa nuksi. Dawa za kuondoa nuksi ndani ya siku tatu. Ukishamaliza kuoga tunakuja kumaliza na hii dawa. Chukua na huo mvule. Chukua mvule kidogo, changanya kwenye maji.
Shehe kaoge, kesho unapata hela. Haya maji haya. Changanya vizuri hapo. Changanya na mkono wako kabisa fresh. Baada hapo sasa basi. Hapo unaona kuna noti ya shilingi 10,000 na kuna shilingi 500 ya sarafu.
500.
Sasa baada hapo hayo maji yako hayo utaoga ndani ya siku 3. Lakini sasa hakikisha hiyo shilingi 500 inakaa kwenye wallet yako. Usiitumie na usiipoteze.
Usitoe.
Usiitoe, yani usiipoteze wala usiitumie. Hakikisha umeiweka kwenye hii wallet, unaenda nayo kazini. Umeona? Ehe. Na hiyo noti ya shilingi 10,000 kwa siku ya kwanza utaoga asubuhi, utaoga usiku. Na hiyo hiyo shilingi 10,000 siku ya kwanza. Siku ya pili hiyo 10,000 ulioga siku ya kwanza unatakiwa uende ukampe mtu ambaye ana uhitaji wa pesa. Either
Omba omba, mtoto yatima,
omba omba usimpe. Mpe mtu ambaye ana uhitaji wa pesa, na sio kazi yake kuomba pesa. Omba omba kazi yao ni kuomba pesa. Yaani hata usipompa wewe, kesho atapewa na mtu mwingine na atapewa na mtu mwingine. Kampe mtu ana uhitaji wa pesa. Kwa mfano
yatima,
mayatima, kwa mfano bibi kikongwe, kwa mfano mjane.
bibi kikongwe, mjane,
Yaani hakikisha yule mtu ambaye ukimpa hiyo atakushukuru. Shasoma, atakushukuru na atakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili mambo yako yafunguke. Wakati unaoga hiyo dawa na hiyo pesa, utasema maneno haya. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, nifungulie riziki ya pesa niweze kupata pesa, pesa ije kwangu kila siku. Utaoga. Siku ya pili utaweka tena 10,000 nyingine na shilingi 500 yako hiyo hiyo. Siku ya pili utaoga tena, utanena maneno yako yote unayohitaji kuhusu pesa. Umeona? Baadaye ukishamaliza hiyo 10,000 tena ya pili, utamtafuta mtu tofauti na yule. Na ukiwa unaoga sema, Mwenyezi Mungu naomba nikutanishe na mtu ambaye ana shida na hizo pesa, na hii pesa utampa. Ataposema asante na atakushukuru, basi wewe kuna kitu fulani hapa sio nyota sasa, nyota tayari ushaing'alisha na zile dawa za mwanzo.
basi nyota yako imefunguka, mambo yako yamefunguka.
Mambo yako ya pesa yanafunguka. Siku ya tatu pia utaweka tena 10,000. Siku ya tatu na hiyo shilingi 500 yako utaoga. Ukioga ukimaliza, chukua hiyo 10,000 kampe mtu yoyote yule ambaye mwenye shida, mwenye kuhitaji.
Mwenye uhitaji
Asiende kuvuta bangi, asiende kunywa pombe, asiende kufanya ngono. Hakikisha 10,000 yako ananunua chakula au anafanya kitu chochote kile. Baada ya hapo sasa, hiyo shilingi 500 ndiyo ndagu yako. Utapata matatizo mengi sana ya shilingi 500 kuitumia. Hakikisha hiyo 500 huwezi kufanyaje?
kaze, usiitumie.
Hauwezi kuitumia. Kwa baada ya hapo sasa, ukishafanya yote haya, utaona nini kinachotokea. Sina mengi.
Inshallah, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sina mengi. Hapo nitakuwa nimemaliza dawa. Shehe, unaenda kuoga au? Hiyo dawa.
Naam Sheikh, naam Sheikh.
Shehe, kwa hiyo tukuangalie unavyoenda kuoga au?
Hapana, hapana.
Tupoze kaza, kipindi kimeisha. Kwa hiyo tumemaliza kipindi chetu. So kwa vipindi vijavyo tunaomba usubscribe channel yetu Gaga the Power. Utapata vitu tofauti tofauti ambavyo vya kijamii na changamoto zingine ambazo zipo. So kijana, kama unahitaji pesa, fuata taratibu hizi ambazo tumekuonesha. Asante.